Nia moja, taifa moja.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kukamata pikipiki zaidi ya 60 na wahalifu 50 maarufu kama vishandu wanaojihusisha na uporaji wa simu na mikoba barabarani wakiwa katika pikipiki. Hayo yanabainishwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro ACP Hassan Omari, ambapo wametoa onyo kali kwa wote wanaojihusisha na vitendo hivyo. Hii ni Nia24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassani Maya Omari, Kaimu Kamanda wa Mkoa wa Morogoro. Ndugu wanahabari, hali ya usalama ya mkoa wa Morogoro ni shwari, na ushwari huu unatokana na jitihada za Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeendelea kufanya operation mbalimbali katika maeneo yetu yote ya hapa mjini pamoja na nje ya wilaya nyingine za pembezoni, na ni uhalifu unaogusa maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano hapa mjini kuna uhalifu ambao unaendelea au ulikuwa umejitokeza wa pikipiki, waendesha pikipiki maarufu kama vishandu kwa hapa Morogoro, wanawapora watu simu zao mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, Jeshi la Polisi limeendesha operation na tumeweza kufanikiwa kama ifuatavyo. Kuna watuhumiwa wawili ambao majina yao ni Hemes Cliffs, miaka 23. Huyu tarehe 24 Juni 2023 aliweza kukamatwa maeneo ya Kilakala kwa Wagogo, akiwa na wenzake wawili. Kwa hiyo uhalifu alifanya yeye akiwa na wenzake wawili. Ni tukio ambalo la unyang'anyi wa kutumia nguvu, ambapo wao walikuwa wanatumia pikipiki MC 227 DTW. Kwa hiyo wote wamekamatwa pamoja na hiyo pikipiki. Uporaji wao walikuwa wanafanya maeneo ya Kilakala. Aidha tumekamata vile vile mtu anaitwa Ricardo Mahonde, miaka 23, dereva wa bodaboda, mkazi wa Kilakala vile vile maduka 10. Huyu naye pia alikamatwa akiwa na wenzake wawili. Kosa lake ni la unyang'anyi wa kutumia panga. Na pia huyu alikuwa anatumia pikipiki namba MC 986 DFG. Nao pia alikuwa anapora mikoba ya kina mama. Watuhumiwa wengine waliokamatwa katika operesheni hiyo kuhusiana na matukio hayo ni pamoja na Emmanuel Sanga maarufu kama Ima the Boy, miaka 29. Huyu naye ni mkazi wa Kihonda kwa Wagogo. Lakini pia amekamatwa mwenzake anaitwa Jackson Sihaba, miaka 27, bodaboda, mkazi wa Mwembe Songo na wenzake wawili. Wote hao uhalifu wao ni huo huo wa kutumia pikipiki kama vishano. Na huyu alikuwa anakodisha pikipiki kwa mtu anaitwa Ashraf Evans, miaka 21, naye pia ni bodaboda mkazi wa Kihonda maduka 10, ambaye naye pia amekamatwa. Kwa hiyo yule alikuwa anazima pikipiki kwa sababu ya kufanya uhalifu, na huyu ambaye amefanya uhalifu wote tumewakamata kupitia hiyo operation. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limemkamata Shaban Abdul maarufu kama Geiba, miaka 42, fundi simu. Huyu ndio alikuwa mnunuzi wa hizi simu ambazo zinaporwa na hawa vibaka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo naye pia amekamatwa na mrundo wa simu. Yeah. Watuhumiwa tajwa hapo juu wote wamekuwa na hiyo kero kwa jamii kwa kufanya huo matukio ya kupora, lakini vile vile wamekuwa wakitajwa kufanya matukio hayo na makundi mbalimbali. Watuhumiwa hao pia wote wanahojiwa na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Hii hapa nje ya maeneo haya. Lakini pia tunatoa wito kwa wahanga wale ambao wameporwa simu sasa, basi wafanye utaratibu wa kuja kituoni waje kutambua simu zao ili kusudi waweze kurejeshewa au wapate maelekezo mengine kuhusiana.